Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Mambo rafiki, karibu katika podcast ya leo ya Doctor. Rafiki, ukiwa na mimi Dr. Juliet Seba tukiongelea mambo mbalimbali ya afya. Na leo tunaendelea na Dr. Martha Kungu tukiendelea kuongelea lishe kwa wagonjwa wa moyo na wagonjwa wa presha. Leo tunaenda mbele zaidi. Wiki iliyopita tuliongelea uhusiano kati ya presha na ugonjwa wa moyo. Leo tunaenda kuongelea sasa ni vitu gani huyu mtu ambaye ana hii shida, aidha ana presha au ana moyo au tayari ana vyote viwili, atumie au mpangilio wa chakula. Karibu sana. Karibu Dr. Martha.
Asante, asanteni sana. Naona tuendelee kutoka na episode iliyopita. Nilielezea jinsi uhusiano uliopo kati ya ugonjwa wa moyo na ugonjwa wa pressure.
Naam, karibu sana.
Na sababu kuu kabisa ambazo zinafanya magonjwa yanakuwa na tatizo au tatizo linazidi unapokula vyakula vyenye sukari na vyakula vyenye chumvi. Vyakula vyenye sukari vinafanya kuzalishwa kwa kitu kinaitwa uric acid. Uric acid ni mojawapo ya sababu pia inafanya nini?
Ndio.
Mishipa inakuwa membamba, yaani haitanuki inavyotakiwa. Kama nilivyosema, chumvi pia inafanya mishipa inakuwa haitanuki inavyotakiwa. Kwa hiyo tunabidi tusipende kula vyakula ambavyo vina sukari nyingi na vile vyenye chumvi nyingi, pia vyenye mafuta.
Sawa. Chumvi nyingi.
Ila mafuta nitawaelezea kwamba mafuta gani mazuri, mafuta gani sio mazuri.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo tukianza na vyakula vya chumvi, chumvi inaeleweka. Kwanza chumvi kwenye chakula, jitahidi kupunguza kadri unavyoweza.
Sawa sawa.
Yaani kama ni kwa kila chakula, wanasema kwamba unajua vidole vyako viwili unavyochukua hivi chumvi kwenye kopo au kwenye nini, vidole viwili vinavyochukua chumvi, hiyo ndio inayotakiwa uweke kwenye nini, kama wanasema one pinch.
One pinch.
Yeah, yani unachukua hivi na vidole viwili, hiyo chumvi ndio inayotakiwa uweke kwenye chakula chako unachokula chote. Mara nyingi tumezoea kuweka kijiko, nusu kijiko, lakini unatakiwa ni vidole viwili vinavyonyakua ile chumvi, ndio chumvi yako inatakiwa katika kila mlo, lakini sio kwa siku, katika kila mlo ndio kiasi kidogo kama hicho. Kama kuna vyakula vingine havihitaji chumvi, sawa. Alafu vyakula sasa ambavyo tunajua ambavyo vinakuwa na chumvi mara nyingi, mara nyingi unaweza ukakuta chakula kama chakula chenye chumvi, labda tunaweza kusema samaki ambao wanatoka baharini ndio wanaweza kuwa na chumvi yao asili.
Chumvi yao asilia.
Lakini tukiangalia vyakula vingi sisi ndio tunaweka chumvi.
Ni kweli.
Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kuliepuka swala la chumvi, kwa sababu chumvi mara nyingi tunaongeza wenyewe. Vyakula vingi havina asili ya chumvi, labda kama ndio unaposema samaki au sidhani kama kuna chakula gani ambacho kina chumvi asili. Yeah, lakini chumvi nyingi ni zile tunazoongeza. Kwa hiyo tuzuie kuongeza chumvi.
Tunazoongeza, yes.
Na vyakula ambavyo tunatakiwa tule katika kwa mfano katika matunda, ni matunda ambayo yanakuwa hayana sukari nyingi. Kama nilivyosema, sukari pia sio nzuri, inapeleka tatizo hilo hilo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa watu wenye pressure na watu wenye matatizo ya moyo, jaribuni kula matunda ambayo ni yana sukari ndogo, ambayo ni apple, mapapai, matango, maparachichi. Yote hayo ni matunda ambayo ni mazuri kwa ajili ya sukari yake iko ndogo na chumvi yake iko ndogo. Na matunda ambayo sio mazuri sana, unaweza ukala labda nusu, sio mazuri sana, ndizi, zabibu nyeupe zina sukari nyingi kuliko hata zabibu nyeusi.
Zina sukari nyingi. Okay.
Yeah, kwa hiyo zabibu nyeusi nzuri, zabibu nyeupe sio nzuri. Yeah, nani miwa pia sio mizuri, ina sukari nyingi.
Miwa ina sukari nyingi, ni kweli, yeah.
Matunda mengine maembe naombeni tu mwache kwa kweli.
Sukari ni nyingi.
Ya papai ni nzuri, lina sukari, unaliona papai lakini sukari yake ni ile inasagika kirahisi kuliko ile sukari iliyoko kwenye embe.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Alafu nikija kwenye mafuta. Mafuta nimesema nitawaambia kwamba kuna mafuta mazuri na mafuta mabaya. Kuna mafuta mazuri ambayo kwa lugha ya kigeni tunaita unsaturated fat.
Ndio.
Ni mafuta ambayo yanapatikana kwenye olive oil, kwa Kiswahili ni mnyonyo.
Mnyonyo.
Mafuta ya mnyonyo au olive oil, hayo ni mafuta ambayo ni mazuri kwenye mwili wako, na mafuta ya sunflower na mafuta yanayotokana na nuts. Nuts ni yani kama karanga. Kwa hiyo kama mafuta yanatoka mafuta ya karanga, mafuta ya almond, mafuta ya nini unaitwa ule ufuta.
Almond, yes. Ufuta.
Mafuta ya ufuta yale ni mafuta mazuri kwa kupikia au kuongezea kwenye salad kama unapenda. Na pia kuna mafuta ya avocado, mafuta ya parachichi.
Parachichi.
Hayo ndio mafuta mazuri kwenye kupikia. Na mafuta ambayo hatuhitaji yanaitwa saturated fat, ambayo ndio mara nyingi ndio yanatuletea cholesterol, ambayo ndio mafuta mabaya mwilini.
Ndio. Yanayoganda kwenye mishipa.
Hatuhitaji, yanayoganda kwenye mishipa. Hayo mafuta yanatoka kwenye nyama, nyama za aina zote. Ambayo yani nyama za au nisema animal au wanyama. Mafuta yanatoka kwenye nyama za wanyama. Ila samaki tunamtoa.
Yes, okay.
Mafuta ya samaki yako vizuri, samaki tunamweka upande wa unsaturated fat, mafuta mazuri. Kwa hiyo huku tunaenda kwenye nyama, kwenye Blue Band, tunaenda kwenye cheese ambayo cheese au siagi. Hizo zote hizo sio nzuri.
Inatokana na ng'ombe.
Kwenye ice cream, kwa sababu ice cream kuna mafuta mle na pia kuna sukari.
Okay.
Yeah. Na pia hii ni ya kushangaza, lakini na yenyewe yako kwenye mafuta mabaya ambao wengi wao hawajui, lakini ipo. Kwa hiyo tunaweza tukaitumia lakini kwa kidogo. Mafuta ya palm ni mchikichi. Mafuta ya mchikichi na mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi.
Mafuta ya nazi hata mimi sikujua.
Ya, mafuta ya nazi yako kwenye grupu la mafuta mabaya, ila kwa kiwango kidogo ukilinganisha na mafuta yaliyoko yanayotoka kwenye ya mnyama.
Okay.
Kwa mfano nyama ya ng'ombe, nyama ya nguruwe, nyama yoyote ile. Na pia kuku ni nzuri, lakini toa ngozi. Ile ngozi ni tamu ndio, lakini ina mafuta ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kama unakula kuku, ondoa ngozi kabisa, usile ngozi. Au hata kama unamla basi mnyofoe ngozi. Ndio ule ile nyama tu. Yeah, kwa hiyo tuchukue kwa kiasi kidogo mafuta ya nazi na mafuta ya mchikichi, lakini tutumie kwa wingi mafuta ya olive oil, mafuta ya karanga, mafuta ya ufuta, mafuta ya avocado. Yanapatikana madukani, unaweza ukatumia. Lakini chakula pia kinaweza kuwa kizuri kufanya mchemsho.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo inapunguza.
Inapunguza kiasi cha mafuta unachotumia.
Kwa hiyo tukija tena kwenye vyakula vya wanga, wanga unajua ni sukari. Mwisho wa wanga mmeng'enyo wako unaishiga kwenye sukari. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mimi sili sukari, lakini unakula chapati, unakula mandazi, unakula mkate mweupe, yeah.
Ni kweli. Breakfast, mchemsho na chapati mbili.
Kwa hiyo Kwa hiyo tunatakiwa tule wanga, lakini wanga ambao mwisho wake unaleta sukari kwa kiasi kidogo sana.
Okay.
Ambayo ni kama magimbi, viazi vitamu, miogo, kwa sababu kwenye zile kamba kamba za miogo zinafanya ule muhogo umeng'enywe taratibu, kwa hiyo sukari inaingia taratibu kwenye mishipa ya damu. Kuna ugali wa dona, kuna mchele wanaita mchele wa brown, kama unaupata pia na wenyewe ni mzuri, kwa sababu kuvunjwa vunjwa kwake kunachukua muda. Kwa hiyo hakuwezi kusababisha ile sukari iwe nyingi kwenye damu, ambayo inafanya ile mishipa ya damu ipungue uembamba kama nilivyosema. Kwa hiyo pressure kama vile inapanda.
Sawa sawa.
Juisi, soda, hizo sasa zinajulikana kabisa ni sukari hata bila kuangalia. Juisi, soda na vitu kama pombe, vyote hivyo, chai, sukari yenyewe kabisa ambayo tunaweka kwenye sukari pia kwenye chai tuzuie.
Sawa. Na ukiongelea juisi, ni juisi zote natural na artificial?
Kwa watu wenye tatizo la Presha na kisukari, naombeni msinywe juisi hata kama ni za matunda.
Presha na moyo.
Kula tunda lilivyo. Kwa mfano, nataka kunywa juisi ya apple. Nimekunywa juisi ya apple na mwingine amekula tunda la apple. Yeye sukari yake itameng'enywa kidogo kidogo, kwa hiyo haitanisababishia sukari kwenye damu ipande kwa haraka. Na wewe uliokunywa juisi ni ile sukari imeenda straight kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo nyewe wenye haya matatizo, naombeni juisi ziwe fresh, ziwe za dukani, ziwe za Azam, naombeni msinywe.
Sasa.
Kuleni matunda kama yalivyo matunda yenyewe. Yeah. Au kama kuna kitu labda kinaitwa smoothie. Smoothie ni tunda unalisaga lakini uchuji. Hiyo sawa, hiyo sikatai.
Inabaki vile vile na machicha yake.
Chukua kula juisi hiyo na machicha yake ambayo wanaita smoothie, au kama inakuwa kama uji fulani. Unasaga juisi inakuwa kama uji, hiyo ni sawa, unaruhusiwa. Lakini usichuje machicha ukabakisha yale maji ya juisi ukanywa. Sukari yako itapanda kwa ghafla ambapo haitakiwi kwenye mfumo wa damu.
Sasa. Sawa. Umeongelea parachichi na tango, nikakumbuka kwamba kuna wakati mwingine tunakulaga parachichi na tango lakini tunaongeza kachumvi kidogo.
Sasa chumvi nimekuambia kwa kila mlo kile mkono wako, lakini kwenye parachichi na tango, kama parachichi lina chumvi yake, nafikiri unaweza kaitest chumvi yake na sukari kwa mbali.
Na hasa ukilichanganya kwenye chakula halihitaji sana ulile na chumvi.
Na tango pia, yani zuia hivyo vitu kwa sababu hivyo vitu ni natural. Kwenye chakula tu kidogo ndio unaweza nikaruhusu uongeze iko kichumvi kidogo, lakini kwenye tunda, kwenye mboga mboga, mbona vinalika bila hivyo? Kwenye kwa mfano cucumber hivyo, yeah.
Okay. Sawa. Nafikiri labda kwa mtu ambaye hawezi kuvila vyenyewe, njia mojawapo rahisi ni kuvichanganya kwenye chakula. Kwa hiyo kama mfano
Unachanganya kwenye chakula.
tango linaweza kuwekwa kwenye salad, likaliwa na salad, parachichi likaliwa kwenye chakula,
Kwenye mchuzi, kwenye wali, lakini wa brown, msile wali mweupe.
kwenye wali, yes. Wali wa brown, yes. Na mkate pia.
Mkate wa brown. Yeah. Kwa hivyo vitu vyote, kuna watu wengine wanaambiwa kwamba usile kabisa carbohydrate, hapana. Kuna watu wenye kisukari, wenye nini, wenye pressure na
Ugonjwa wa moyo.
wanaambiwa usile kabisa carbohydrate, hapana. Kula ambazo zina nani, zinatoa sukari kwa kidogo, ambayo ndio tunasema hizo Brown rice, brown bread, yani zenye kamba kamba.
Brown rice.
Kwa mfano viazi, brown bread vina machicha, yani kama vile haijakobolewa ndo maana yake. Ugali wa dona ni kwamba ina yale maganda ambayo hajakobolewa. Kwa hiyo wakati kama mmeng'enyo itaenda taratibu taratibu.
Taratibu, na ile sukari inakuwa inaachiliwa taratibu kwenda kwenye mwili.
Yeah, inakuwa inatoka kama inavyotakiwa, yeah. Kwa hiyo ikiingia kwenye mwili inatumika, ikiingia kwenye mwili inatumika. Sasa ikiingia kwa ghafla, kama umekula chakula ambacho kina kama white bread au wali, inaingia kwa wingi.
Mchele wa kawaida au mweupe.
Sasa ile inayotumika nyingine inabaki inaelea.
Ndio inaleta shida.
Inaenda kuleta shida sasa kwenye hiyo mishipa, kwenye moyo. Ili kumbuka inatembea haijasimama, inaenda maeneo tofauti tofauti.
Sawa sawa. Basi nakushukuru sana Dr. Martha kwa elimu ya leo, na wasikilizaji wetu mnaweza kutuma maswali yenu kwenye akaunti zetu za social media za kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, Doctor. Rafiki. Ukiangalia unaweza kuandika pale comments zako na tutafikisha maswali kwa daktari. Kipindi kingine tutakuwa na nafasi ya kuyajibu. Karibu sana katika episode ijayo ambayo tunaendelea na swala la lishe, kwa sababu tunatamani tuweze kuelewa kwenye hizi shida mbalimbali ni vitu gani vya kula. Kwa hiyo kwenye episode ijayo tutakuwa na Dr. Martha na tutaongelea lishe kwa wagonjwa wa sukari. Karibu sana. Asante.